Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hatumzungumzii Khadija huyu, Khadija Matimbwa, Khadija nani? Hapana, tunamzungumza ni mwanamke bora katika wanawake wanne duniani. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, Mtume anasema kamula minar rijali kathirun walam yakmul minan nisai siwa arba. Historia imeshuhudia watu wengi wanaume walikamilika kiucha Mungu na kila kitu, wana facility zote, lakini wanawake waliyekamilika duniani ni wanne tu. Wa kwanza akamtaja Asiya bintu Muzahim, mke wa Firauni. Huyu Firauni Ramsis, mke wake ni mmoja katika wanawake bora. Hata Qur'ani inawapigia mfano watu kwa kusema wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajini min fir'auna wa 'amalihi wanajini min alqaumi dhalimin. Ni mwanamke aliyekamilika. Mwanamke wa pili anaitwa Maryam bintu Imran Ummul Masih, mama yake Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Qur'an nasema wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Itakuwa Allah aseme wa kanat min alqanitati, kwa sababu anamzungumzia mwanamke, lakini kamtoa kule kwa wanawake, kampa sifa ya ujana dume, kwa sababu kafanya jambo ambalo yawezekana hata mwanamume akashindwa. Namba tatu anachukua Khadija bintu Khuwailid, mke wa Mtume Muhammad, mke wa kwanza. Wana wa historia wanazungumza kwa kinywa kipana, wanasema laqad asha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma'a Khadija 25 sana ishatan radiya la sakhba fiha wala ta'ab. Aliishi Bwana Mtume Muhammad na mkewe Bibi Khadija miaka 25, hawajawahi kusonyana hata siku moja. Mimi na wewe alimaliza mwaka nani na ndoa yake? Mwaka mbali, wiki tu. Mtu kajitahidi sana, akishagombana mke wake anasema tusameheane bwana, hata vikombe kabatini vinagongana. Yani hapo ndo kishashindwa mawazo, anasingizia vikombe vinagongana kwa sababu yeye kagombana na mkewe.
Allahu Akbar.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna
Ni mwanamke huyu anaondoka baada ya miezi mitatu kufa kwa Abu Talib, ama siku tatu kufa kwa Abu Talib.
Subhanallah.
Lakini ni mwanamke ambaye alikuwa ndio msaada mkubwa kwa Bwana Mtume Muhammad. Qur'ani inamueleza mama huyu kwa kusema wadduha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kisha akaanza kumsimulia kutaja neema Mungu alizompa Muhammad, akamwambia alam yajidka yatiman faawa, hivi haukuwa yatima ukahifadhiwa na malezi ya Abu Talib? Wawajadaka dalan fahada, lakini ushahidi wetu hapo wawajadaka ailan faaghna, ulikuwa ni maskini hauna chochote, lakini Allah akakutajirisha, akakupa riziki, akakupa mali kupitia mwanamke Khadija bintu Khuwailid. Wewe mwambie mkeo, mwisho wa mwezi umefika, mshahara wako na mshahara wangu tukanunue tofali tujenge kule Kilungule, hilo jicho atakalo kupiga, la haula wala quwwata illa billah.
La ilaha illallah.
Ni mwanamke ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika baada ya kufa kwake. Anateremka malaika Jibril, anakuja kwa Mtume, anamwambia ya Muhammad, la tahzan ala Khadija fa Khadijatun fil janna fi baitin min qasab la nasab wala ta'ab.
Allah Allah Allah.
Muhammad, usihuzunike kwa ajili ya Khadija, ameshakufa ndio, lakini Khadija yuko peponi, yupo katika nyumba ya lulu, anakusubiri mumewe. Ni mwanamke pekee katika ulimwengu aliyebahatika kusalimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibril anakuja anamwambia Mtume, ya Muhammad, inna rabbaka yuqri'uka salama wa balligh ala Khadijata salam.
Allah Allah.
Mola wako anakusalimia, mfikishie Khadija salamu huko alipo. Mtume anatoka anakwenda kwa mke wake, anamwambia Jibril amekuja, amekuletea salamu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khadija anasema Allahu salam wa minhu salam wa ala Jibril salam.
Allah Allah Allah.
Hawa ni watu ambao walifanikiwa kupitia mfano wa vikao kama hivi. Huyu ni mwanamke alibahatika kupata salamu. Lakini katika sisi wanaume, sio nyie peke yenu mlipendelewa, hata sisi wapo waliosalimiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sahaba mmoja maarufu alikuwa akiitwa Ubay ibn Ka'b al-Ansari. Ubay ibn Ka'b, ukisoma katika sira, ni mtu ambaye alikuwa ni aqra'u likitabillah, ni mtaalamu wa kusoma Qur'ani, alikuwa anaifahamu mno Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Mtume aliamua kumpa test kidogo. Anamwambia, ya Ubay ibn Ka'b, ayu aya fi kitabillahi a'zam, nieleze aya gani kubwa katika Qur'ani kuliko zote. Ubay anaogopa kwa sababu kila kitu Mtume anajua, aseme nini, tabatiada wala anajua. Akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na Mtume ndo anajua. Akamrudia tena mara tatu, mara ya mwisho anasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ayatul Kursi ni adhamu aya fi kitabillah, ndio aya kubwa katika Qur'ani. Basi bwana Mtume Muhammad akawa anampiga piga kifua Ubay, anamwambia liyahnika alilmu abal mundhir, hongera sana kwa maarifa haya.
Allah.
Mswalie Mtume Muhammad.
Siku ilipoteremka Suratul Bayina, kwa maana lam yakuni, Mtume anaambiwa na Jibril, anamwambia ya Muhammad, idhhab ila Ubay waqra lahu suratal Bayina. Ewe Muhammad, Mungu anasema hivi, kwanza anakusalimia, lakini anakupa amri, nenda kwa Ubay ibn Ka'b msalimie, kisha msomee Suratul Bayina. Ubay anapelekewa taarifa za Mungu kwamba unasalimiwa. Ubay aliuliza maswali zaidi ya matatu, angeuliza kwa hali ya kawaida angeonekana kakufuru. Kwanza alimuuliza, awasamani rabbi, Mungu amenitaja kwa jina kabisa Ubay, au labda alikuwa anataka Abubakar ndo kakosea akanitaja mie? Ndiyo, samaka amekutaja kwa jina, ayaarifuni rabbi, hivi Mungu ananijua eh? Hivi kweli unauliza Mungu ananijua? Kuna mtu asiyemjua Mungu? Lakini ni furaha yake ilimfanya mpaka amuulize Mtume, hivyo huyo Mungu ananijua?
Subhanallah, la ilaha illallah.
Akamwambia naam, anakujua vizuri sana. Alipata bahati hii, alisalimiwa na Allah, lakini hakuwa mtu wa ovyo ovyo tu, mtu ambaye alijipinda, alikuwa na istiqama. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Ndio watu hawa. Mwanamke wa mwisho katika wale wanne anaitwa Fatima bintu Rasulillah.
Sallallahu alayhi wa alihi.
Ni Fatima mtoto wake mwenyewe Mtume Muhammad. Fatima ambaye siku anamuozesha kwa Ali, anamwambia ya Ali, innaha firdhatun min kabidi, huyu ni sehemu ya ini langu, ni sehemu ya mwili wangu huyo. Faman aghdabaha faqad aghdabani, Atakayethubutu kumuudhi Fatima ameniudhi mimi.
Allah.
Ndio unapewa mke kama huyo, unaondoka naye nyumbani kwako, baba yake anakwambia, rais wa nchi, ukimkorofisha huyo utanitambua. Hataki kutukana, utakaa kimya tu. Ah, baba yako si rais. Ndio wanawake hawa. Lakini kwa bahati mbaya leo akina mama thamani yao hawajui. Wanawake wangejipanga sawasawa kujitambua, dunia hii ingekuwa hakuna mtu mwenye thamani kama mwanamke. Lakini leo kwa bahati mbaya, cha kusikitisha zaidi, eti katika mwaka kuna siku maalumu, siku ya wanawake duniani, siku ya Valentine Day ndio siku ya wapendanao. Hivi mwanamke huyu ambaye kakulea, kakuchukulia mimba miezi 9 au mwaka, yawezekana kapata operation mkubwa kwa ajili ya kukuzaa wewe, hivi katika mwaka unamthamini siku moja inaingia akilini? Bwana Mtume Muhammad siku moja alifatwa akaulizwa, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, nani mtu muhimu ambaye nawajibika kufanya naye usuhba, urafiki wa karibu? Mtume akamwambia ummuka, mama yako. Kisha nani baada ya mama? Akasema mama yako. Kisha nani? Mama yako. Wanne ndo akasema thumma abuka, kisha baba yako. Mama akapewa nafasi tatu na Bwana Mtume Muhammad. Mwanamke amepewa nafasi kubwa katika jamii, tena imekuja katika Qur'ani sura nzima nzima inaitwa Suratun Nisa. Ni sura ya wanawake, inaelezea hukumu zao, inaelezea umuhimu wao, inaelezea kila kitu chao. Alafu unathubutu kumdhalilisha mwanamke huyu, unampenda kwa mwaka siku moja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukisoma katika Qur'ani utaona namna gani alivyothaminiwa mwanamke. Utaona namna gani Uislamu umekuja kitu cha kwanza kumnyanyua daraja mwanamke. Kabla ya Uislamu ilikuwa mwanamke akizaliwa anazikwa akiwa yuko hai. Ele mtu akijifungua mtoto wa kike tu kule kule hospitali anachimba shimo anamfukia. Ikaja Qur'ani ikasema, inahadithia tukio hili, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Alikuwa anamfukia hivyo akimzika. Qur'ani ikaja ikaharamisha tabia hiyo, ikasema wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, au bi ayyi dhanbin qutilti, bi ayyi dhanbin qutilti.
Allah Allah.
Unaweza ukapita hivyo. Alafu anathubutu mtu anainuka anasema kifua mbele kwamba Uislamu unamnyanyasa mwanamke, Uislamu umembeza mwanamke. Huyo haelewi nini maana ya Uislamu. Uislamu ndio umekuja kumtoa mwanamke katika hali ya kufanywa yeye ndiyo kikaribisho cha mgeni. Ilikuwa mtu akienda sehemu za ugenini, kabla hajapewa kahawa, chai, soda, kwanza anatafutiwa binti wa kike mrembo afanye naye zinaa kwanza, yaani ndio kikaribisho cha mgeni.
Allahu akbar. La ilaha illa
Qur'ani ikaja ikasema wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassunan, msiwalazimishe binti zenu kufanya uchafu, hawataki hao. Hiyo tabia ikaishia hapo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.